Hivi juzi tu teuzi ambayo ameifanya kupitia kwa makatibu wakuu na mkurugenzi wa tume ya uchaguzi Zanzibar ndio ambayo sasa hivi imeleta sintofahamu kwa baadhi ya viongozi wa kisiasa kutumia nafasi hii sasa kutaka kuturudisha nyuma Wazanzibari katika malumbano, kitu ambacho hakiko sahihi. Kwa hivyo sema kweli, chama cha siasa cha ACT Wazalendo wametoa taarifa kwa umma, na taarifa hii nafikiria watu wote hasa nyinyi waandishi wa habari mnayo taarifa ambayo imemtaka Mheshimiwa Rais kwanza kutengua nafasi ya Mheshimiwa Faina ambayo alimteua katika nafasi ya ukurugenzi wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar. Na katika taarifa yao hii walielezea mambo tofauti tofauti juu ya kwamba hawana imani Faina. Kwa hivyo kwa nini tunambughudhi Mheshimiwa Rais? Hem, turudi katika katiba. Katiba inazungumza wazi. Mheshimiwa Rais ana mamlaka ya kuteua na ana mamlaka ya kutengua. Kwa hivyo mimi niwaombe tu wananchi wa Zanzibar, tusikubali kuyumbishwa, tusikubali kurudishwa nyuma tukaingizwa katika mifarakano ambayo si lazima. Sasa hivi Zanzibar tunataka tujenge nchi yetu. Mheshimiwa Rais juzi kishazungumza, anataka kujenga flyover, anataka kujenga barabara za ndani na za nje, nikiwa na maana kwamba barabara kuu na barabara za ndani. Kwa nini sisi kama wanasiasa tusimpongeze, tusitoe mashirikiano yetu katika kuhakikisha kwamba Mheshimiwa Rais anatimiza hizo dhamira ambazo amezifikiria? Kwa hivyo ndugu waandishi wa habari, sisi tukaona ni bora tuje kwenu kuja kuhubarisha umma wa Zanzibari kwamba wanachokifanya ACT Wazalendo hakiko sahihi, na hakiko sahihi kwa sababu wao wana dhana zao ambazo wamezifikiria kwa muda mrefu, na kila siku wanataka Wazanzibari turudi katika malumbano. Walikuwa wanazungumza mabati, we Mheshimiwa Rais walikuwa wamuita mabati, mabati, mabati. Sasa hivi tunaona yale mabati yamezaa nini? Hospitali za wilaya katika kila wilaya. Kwa hivyo hemu tumwache Mheshimiwa Rais afanye kazi zake.